Nimetakiwa nieleze mahali ni kitu gani, madhumuni yake ni nini na itoleweje. Kwa ujumla mahusiano ya watu wawili, mtu mume na mtu mke, yanaanza kwa maelewano ya hao wawili katika nyakati zetu. Katika nyakati za zamani tukiangalia maandiko ya vitabu mbalimbali, lakini pia na mazungumzo ya wazazi wetu, watu waliingia katika mahusiano ya ndoa kupitia wazazi wao. Wazazi katika kijiji, kijana wao au binti yao wanamtunza, wanatamani aolewe nyumba fulani. Kwa hiyo mwanamume, baba wa mwanamume anakuja kumwona mzazi wa mwanamke, na wao wameshachunguzana, wameondoa mashaka ya magonjwa ya kurithi na maelewano. Kwa hiyo anakuja, bwana, nina kijana wangu, tumemwona binti yako anafaa awe mkwe wetu. Sasa pale familia mbili tofauti zinajenga mahusiano, na katika kuonyesha mahusiano yale kwamba yana msingi na yanaleta muungano, huko zamani kulingana na kanuni au mila za maeneo mbalimbali, kumekuwa na kitendo cha kutoa zawadi au posa au mahari kwa majina mbalimbali. Sasa kila nchi na kila ukoo, kila kabila ina namna yake, lakini kusudi ni lile lile kwamba wale wanaokuja kuoa wanatoa shukurani. Wanatoa shukurani au wanatoa kama vile kubisha hodi. Mara wanasema tunaleta barua, ndani yake mna hela kidogo. Wakati zamani ilikuwa sio nyingi, shilingi 100, shilingi 200, siku hizi laki, zingine 50. Lakini wazungu wanasema token ya kufungua mazungumzo, inasema barua. Kwa hiyo kishapokea ile barua, wanajua kwamba huyu kijana amekuwa amedhamiria na familia imejitosa. Kwa hiyo kidesturi, makabila mengi katika nchi ya Tanzania na hata Afrika, basi wazazi wale wanakaa wanajadiliana, tunataka mali kiasi fulani, ndio hiyo wanaita mahari. Sasa makabila yanatofautiana. Ya makabila ambayo ni ya wafugaji, nimeishi kule Tarime na nimesimuliwa na nimefanya pia uchunguzi, walikuwa wanatoa ng'ombe mpaka 40 mpaka 50 na walikuwa wanaona kitu cha kawaida. Sasa kadri inavyokwenda ng'ombe sio kitu kubwa, lakini fedha wengine wanafika mpaka milioni, wengine laki, wengine hata wafiki hata 200,000. Nategemea na familia, nategemea na ukoo. Lakini ninachotazama ni kwamba msingi ni kujenga mahusiano. Msingi ni kuonyesha udhamiria au commitment na kuleta pamoja. Sio kwamba mmoja anamnunua mwingine. Lakini kadri maisha yanavyoenda na mabadiliko, vitu vile vinaonekana kama pia ni uchumi. Nimesikia mahali fulani kwamba mtu akizaa watoto wa kike anatazamia kuwa atapata pesa, na akizaa watoto weupe ndio inakuwa dau inakuwa kubwa. Ni mawazo hasi ambayo ni ya kushindwa kuelewa misingi. Kwa hiyo kama utaulizwa ni ulazima au si lazima, mimi niseme kwamba kwa kujenga tamaduni zetu, kama inawezekana kuendeleza mahali kwa nia hiyo ya kuwaleta watu wa familia mbili pamoja, na kama vile shukrani kwamba jamani, binti yenu mmemtunza, mmemfikisha hapa, kwa hiyo hatuna cha kuwapa, tunatoa hii shukrani, inakuwa vema. Lakini sio tena iwe ni kama biashara, kwa sababu Mungu ndiye alianzisha ndoa na Mungu anapenda familia, na bila watu wawili mume na mke kujumuika pamoja hakutakuwa na uzao.
Kwa hiyo mtu kijana anapofikiria kuoa au kuolewa, afahamu kabisa kwamba anaingia kwenye huduma ama katika wito ambao Mungu ameuweka tangu zamani. Kwa hiyo lazima aelewe misingi ya kumcha Mungu, madhumuni, sio tu unampata mwanamume au mwanamke. Kuna majukumu ambayo unapaswa kuyafanya. Kuna kitu cha kutoa kwa mwenzako na kuna kitu cha kupokea kwa mwenzako. Kuna kitu cha kusahihishwa na mwenzako, kuna kitu pia cha kuimarishwa. Kwa hiyo muungano ule unawapa faida wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi sifurahi, na mimi ningeulizwa binafsi, na kama kweli vijana wanakuwa wanaelewa maana ya kuoa na kuolewa, singekuwa na ulazima wa kutoza mahari kubwa, na singependa pia kusema kwamba kusiwepo na mahari. Yaani kuna kitu nashereheshwa pale kwamba kitu hiki sio cha kawaida, ni kitu maalum. Kwa hiyo niseme tu kwamba vijana wanapata shida kuoa sasa hivi, sio tu kwa sababu ya mahari. Nafikiri pia maisha yenyewe, swala la ndoa limepoteza maana, kwa sababu mtu anaweza kuwa na mahusiano na mtu nje ya ndoa na mambo yakaenda, akazaa watoto, akasema, akaitwa baba, lakini hayuko ndani ya familia na hakuna katazo, inaonekana kama tumeshindwa. Kwa hiyo sasa imeshakuwa ndio utamaduni, na hatari yake ni kwamba watoto wetu wanaozaliwa sasa wanazaliwa na familia ambazo hazina mshikamano, na kwa hiyo ule upendo ambao tunaupokea kutoka kwa Mungu unaingia kwa wazazi, hauendi kwa watoto. Kwa hiyo niseme tu kwa kuhitimisha ni kwamba ni wasihi wazazi na Watanzania wafikiri upya kwamba ndoa au kuoa kwa mwanamume na kuolewa kwa mwanamke ni wito wa Mungu. Lazima kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe, lakini kwa utaratibu kwamba familia, nyumba hii na nyumba hii zinakutana. Kwa hiyo katika yale mazungumzo ya nyumba mbili ndipo inapotokea masuala ya mahari, ya kumtunza mama aliyemlea mtoto wa kike, kumshukuru babu na kadhalika. Haya ni mambo ya kimila ambayo yakifanywa katika misingi ya kiasi ni mambo mazuri, lakini yakipitiliza yanaleta mkanganyiko na vijana wanakata tamaa.